Kauli hiyo imekuja siku tatu baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kulihutubia bunge na kueleza msimamo huo, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Kenya Mheshimiwa Amina Mohamed aliyekuja Tanzania kwa lengo la kumpongeza rais amesema nchi yake imekuwa ikifanya baadhi ya maamuzi yanayohusu jumuiya bila kuishirikisha Tanzania kwa kutojua wanakiuka taratibu za jumuiya, na kwamba kuanzia sasa watafuata taratibu zote ili kuhakikisha jumuiya hiyo haitavunjika pamoja na uhusiano baina ya nchi wanachama.
Ya EAC ningependa kusema kwamba sisi tukiwa Kenya tumeridhika sana na statement iliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye bunge juzi. Tulisoma hiyo statement kwa makini sana. Tumeifurahia, tumesema asante sana, tumemshukuru kwa kusema vile alivyosema. Kama mnavyojua, Kenya na Tanzania tumekuwa tukijenga East African Community kwa muda mrefu sana. Tuko na achievements nyingi, kuna mambo mengi tumeyafanya, kuna njia ndefu imebakia, kuna potential isiyoweza kupimwa hata na tunatumaini ya kwamba tutaendelea kuijenga East African Community kwa nguvu.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Tanzania Mheshimiwa Bernard Membe, mbali na kupongeza hatua ya waziri wa Kenya, amefafanua msimamo wa Tanzania kuhusu swala la ardhi pamoja na lile la shirikisho la haraka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki utaendelea kuwa pale pale, na kuwa swala la shirikisho linahitaji muda wa kujadiliwa ili kila nchi wanachama waweze kujiridhisha.
Eneo pekee ambalo wote tumekubaliana kwenye Afrika Mashariki ni swala la ardhi, kwamba swala la ardhi lisiwe swala la jumuiya. Swala la ardhi iwe ni matakwa ya kila nchi kuamua ardhi yake itumiwe vipi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni swala la uundaji wa shirikisho la Afrika Mashariki, serikali ya Afrika Mashariki. Tumezungumza na tumekubaliana na Kenya hivyo hivyo kwamba jamani, hatuwezi kwenda na uundaji wa serikali ya shirikisho kwa haraka au kesho, kwa sababu integration au jumuiya hii zina process zake, zina hatua zake.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema hatua ya Rais Kikwete ni ya kizalendo na kwamba kuna haja ya wachambuzi wa mambo ya uhusiano wa kimataifa kuchambua kwa kina ili kubaini chanzo cha tatizo lililojitokeza katika jumuiya hiyo ili kuhakikisha hakitatokea tena na uhusiano baina ya nchi wanachama unaimarika.
Na kwa hiyo inafuatia kwamba ni lazima mtu akitaka kuanzisha shughuli ya biashara, maana yake nini? Ama atahitaji kipande cha ardhi kuanzisha biashara yake, ama atahitaji kipande cha ardhi kuanzisha shughuli zake za kilimo kama biashara yake ya kilimo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo Tanzania imeona kwamba katika hali halisi tuliyonayo, ikiwa hili litaingizwa katika hatua hii za mwanzo, na sisi tulivyo zubaa zubaa tunaweza tukajikuta hatuna kitu.
Kutoka Dar es Salaam, Jacqueline Silem wa ITV.